Tunatazamana hapo vizuri. Asante kwa Liapenda Masawe, anasema anatupata vizuri akiwa mjengoni, anaitwa Liapenda ama Fundi Masawe, yupo Namanga mpakani maeneo ya asilia huko anatuona.
Mm.
Lakini pia Berry Designer anatufuatilia. Asante kwa Asen Kurunzinza, pia anatufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tunaye Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa chama cha NLD.
Ah, kweli. Karibu.
Asante bwana.
Wakati unakuja tulikuwa tunazungumza na Mtei, tunapiga stori za ndoto. Yaani nikafurahi rafiki yangu anakuja. Tulikuwa tunaongea tu stori zetu tu. Nikiwa mdogo nilikuwa naota sana siku moja kuja kuwa mtangazaji. Yaani hata nikilala nafanya fanya mdomo hivi, yaani nawaza. Kuna siku. Katika kukua kwako ulikuwa unaota kuwa nani?
Mimi
Mm.
kwanza nikupeni kitu ambacho wengi hawakifahamu.
Mm.
Wakati ni mdogo na babu yangu anaitwa Mwalimu kwa jina.
Mm.
Nilipozaliwa tu akanipa jina hilo kwamba Mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa na hilo jina Mwalimu kwa sababu ya asili ya jina la babu, mjomba wake baba aliyezaliwa na mama yake. Yaani bibi yetu aliyezaliwa naye mdogo wake akawa anaitwa Mwalimu.
Mm.
Sasa lile jina linakwenda kuakisi kwamba mwalimu ni kiongozi.
Mm.
Ya, mwalimu ni kiongozi. Kiongozi wa kwanza kwenye familia ni mama. Huyo ndio mwalimu wa kwanza. Kwa hiyo lile jina limeniwekea mazingira fulani, lakini baba mzazi alinitabiria kuwa kiongozi au mwanasheria kwa sababu katika familia tumezaliwa 12. Baba ana nyumba ya pili ambayo ina kaka zetu wakubwa.
Mm.
Na kule wamezaliwa 9, jumla 21.
Ah, kwenu mpo 21.
Ya, tulikuwa 21, wengine watatu wamefariki.
Mm.
Sasa chakula baba anaweka nyumba kubwa kule kijijini, nafikiri mnaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaenda wanachukua chakula kule, tunapatiwa sisi nyumba ndogo. Mimi nilipopata kimo kidogo nikamkabili baba. Kaambia baba, kwa nini chakula tunapolima usikigawe, kingine kiwe pale nyumbani, kingine kiwe kule kwa mama mkubwa? Baba alinijibu vizuri tu kwamba mama yako anatumia vibaya chakula, watu wakija naweza ana njaa nampa kilo 1, kilo 2.
Na roho nzuri.
Sasa mumtambue mama yenu hivyo. Lakini sijawahi kukabiliwa na mtoto juu ya utaratibu wangu wa kifamilia. Kaka zako wale mpaka wameondoka, wengine wako kwenye shughuli zao, wewe ni wa kwanza. Na kwenye uzaliwa wetu kule kwetu mimi ni mtu wa 7. Mambo mawili yatakuja kukukuta. Kama hutakuwa mwanasheria, utakuwa kiongozi katika nchi.
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo ulichouliza kwangu mimi nilikuwa natembea nacho katika uhai wangu wa utotoni.
Mm. Ndio.
Sasa tunakuja kwenye hii ndoto. Yale mazingira yamechagiza kufikia hapa nilipo.
Ndoto yako.
Kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji mpira mzuri tu.
Mm.
Ya, mimi nimesoma ushirika Moshi, nimechezea timu ya ushirika.
Okay.
Lakini sikuwa mchezaji mtegemezi, nikawa mwanasiasa. Lakini mfanyabiashara mdogo wa madini ya viwanda. Hizi chuma hizi dolomite, feldspar ndio biashara yangu ambayo nafanya. Lakini huko sisikiki sana, nasikika kwenye siasa. Kwa hiyo inaelekea sasa huku kumekuwa
Kwenye siasa.
Na matokeo.
na matokeo makubwa kuliko hata kwenye uchezaji, kuliko hata kwenye biashara ambazo nafanya.
Mm. Wow.
Kwa hiyo unaweza ukaona ndoto zangu zimechagizwa na mambo mengi yakiwemo ya kifamilia.
Mambo mengi.
Kwa hiyo
Uliwahi kuota kuwa rais?
niliwaza wakati wa Mwinyi alikuja kijijini kwetu pale sehemu moja inaitwa Misima, akawa ameenda msikitini. Yaani ameshuka kwenye gari ile la rais na walinzi, akaenda kwa mguu msikitini. Na ni kipande kidogo hapo alipo, aliuliza kuna msikiti hapa, akaambiwa ndio. Sasa wakati watu wamesimama pale barabarani kumsubiri yeye, yeye anashuka anaenda kwa mguu msikitini.
Kile kitendo kimenivutia sana kwamba kumbe unaweza ukawa kiongozi mkubwa alafu ukawa unaendelea na ibada zako.
Mm. Mm.
Mimi napenda niwe kama Mzee Mwinyi, yani niwe kama yeye akiwa katika madaraka alafu anaendelea kufanya shughuli zake za kiimani. Kwa hiyo ndoto nilikuwa nayo tokea kipindi hicho. Nadhani ilikuwa mwaka 88 kama sikosea.
Sawa sawa. Na sasa hivi wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafikiria kuwania urais, wamefikiria na kuchukua fomu NLD, wanasubiria kupitishwa na chama. Unajiona ukiwa rais wa aina gani? Kwa mfano, sio kwa mfano, ikitokea chama kimekuamini, wananchi wakakuamini, unatamani kuwa rais wa aina gani? Watu wakuoneje?
Marais wa nchi yetu wamepita marais wa tano. Huyu tuliokuwa naye ni wa sita. Mimi napenda niwe mfano wa Rais Mwinyi, kwa sababu wakati napata uwezo wa kufikiri binafsi kama mtu, nimeona namna ambavyo alikuwa anaendesha nchi. Alikuja na falsafa ya ruksa ambayo imepelekea Watanzania kufunguka katika biashara za uendeshaji wa usafirishaji katika nchi, biashara za kawaida, watu wakaanza kupata ahueni kutokana na falsafa za Rais Mwinyi katika uhai wake akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mara ya kwanza Watanzania wamepata unafuu wa maisha kutokana na namna ambavyo Mzee Mwinyi alikuwa anaendesha nchi. Kwa hiyo mimi natamani Watanzania wakiniamini watambue kwamba wataishi maisha mazuri, kwa sababu mtu ambaye ni mfano wangu wa kumfuata ni mtu ambaye amelinufaisha taifa kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto yangu.
Mm. Mm.
Yeah. Kama Mzee Mwinyi mmemuona au mmemsikia, sisi wakati anakuwa rais tuna akili ni kwamba amesababisha nchi hii.
Ndio.
Zamani ukivaa shati kama hili watu wanakushangaa, lakini aliposema ruksa mashati yaliingia, suruali ziliingia.
Ruksa.
Kwa mara ya kwanza watu wanakejeli, lakini mitumba imeingia kwa mara ya kwanza baada ya Mzee Mwinyi kuruhusu hizo na watu wakaanza kupona, wakawa wanapendeza mtaani, maisha yanakwenda.
Kuruhusu. Mm. Kupoa kwa kukubwa.
T-shirt na jinzi imeanzia kipindi hicho, lakini kabla ya hapo hali ilikuwa kidogo na sipendi nizungumze kwa sababu wote walikuwa viongozi wetu, lakini kila mtu alikuwa na
Tafurani. Kila mtu anafanya kwa portion yake. Kwenye portion yako una falsafa yako umezungumza vizuri sana falsafa ya Mzee Mwinyi na kwa michango yao, kwa nafasi zao na namna ambavyo wameongoza kwa ubora kabisa viongozi wote waliopita kwenye ngazi hii ya urais ambao umeitilia nia. Kila mtu ana falsafa zake. Samia anaamini kwenye 4 R's: resilience, rebuild, reconciliation na nini?
na rebuilding
Na rebuild, reform, resilience na reconciliation.
Reconciliation.
Hizo nne. Wewe unaamini kinini? Yaani unaamini kwenye nini? Falsafa ya Doyo ni ipi?
Uzalendo, haki na maendeleo.
Uzalendo, haki. Kwa nini?
Nchi imekosa uzalendo kwa sasa katika miongo ambayo imepita. Kada mbalimbali ambazo ziko kwenye utumishi wa umma, wafanyakazi binafsi na watu wengi ambao wamepewa dhamana ya kusimamia rasilimali za nchi, asilimia kubwa hawana uzalendo.
Mm.
Na hili linachagizwa na taarifa ya CAG. Ukiangalia taarifa ya CAG unakutana na madudu mengi kwenye vile vitabu kwamba taasisi fulani imefanya hiki, imekuwa na upotevu wa fedha, kumekuwa na ukwepaji wa kodi, kumekuwa na ufisadi, kumekuwa na vitu vingi kupitia taarifa ya CAG. Sasa ukiangalia kwa makini, ukiingia ndani kabisa kwenye zile taarifa, utagundua watu wengi ambao wameaminiwa katika nchi, katika nafasi za kiutendaji, wamekosa uzalendo.
Mm.
Hawana uzalendo kabisa. Siwezi kutaja hizo idara na siwezi kutaja mtu mmoja mmoja, lakini taarifa ambazo Watanzania wote tunazo ni kwamba nchi inatafunwa kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Na juzi mbunge Msukuma nadhani anazungumza sana kwamba wenzetu wasomi tuoneeni huruma sisi ambao Hatujafikia level hizo ambazo mpo mmeaminiwa. Yaani wenzetu wasomi mnasoma ili mtuibie kwenye bunge, sizungumzi huku mtaani. Anaizungumzia bungeni mbunge ambaye anatuwakilisha kwamba taarifa zinazokwenda kusomwa pale ambazo ni za uchambuzi kwa sababu ya taarifa za matumizi mabaya ya fedha za umma, ubadhirifu na ufisadi, unakwenda kujadiliwa ndani ya bunge. Mbunge analalamika sasa, wenzetu mlioaminiwa wasomi mnasoma ili mtuibie, tupunguzieni basi. Yaani inaonekana ni namna gani, na hakuna majibu yaliyotoka pale bungeni kwamba taarifa, Mheshimiwa Spika, sisi hatuibi wala nini, wamepiga kimya. Kule ni kukosa uzalendo. Sasa kwa sababu watumishi wengi kwa kiwango kikubwa na watu waliopewa dhamana kwa kiwango kikubwa wamekosa uzalendo, mimi naondoka na falsafa ya uzalendo, haki na maendeleo.
Uzalendo, haki na maendeleo.
Haki.
Tutakuja kuendelea hapo hapo. Tupo na Hassan Doyo. Hassan Doyo ni katibu mkuu wa chama cha NLD, lakini pia ndani ya chama hicho hivi karibuni amechukua fomu ndani ya chama ya kukiomba chama ridhaa ya kupewa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu.
Hivi ni mgeni kule?
Ametoka ADC, alikuwa ADC, ametoka ameenda NLD.
Yaani mgeni mgeni tu.
Ni mgeni mgeni.
Na ndoto Doyo.
Ndoto haizimwi kisa. Tarudi hapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza naye.
Hii ndio inaitwa kuipambania ndoto.
Sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Pambania ndoto yako, usiache.
Ukiona kule mambo magumu, mimi najifunza sana kwa Doyo.
Takuja kumuuliza angekuwa ADC ingekuwa ndoto yake ndo hii hii. Takuja kumuuliza.
Ndoto haizimwi.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
The feeling of good music.
All hits.
Wewe ni shujaa, unaitumia mwili na akili kutwa kucha. Bila shaka maumivu ya hapa na pale ni sehemu ya maisha yako. Usihofu, Emami ni shujaa mwenzako mwenye nguvu za ajabu. Hutuliza maumivu na kukufanya uendelee na mapambano kiushindi. Imetengenezwa kwa mkaratusi, karafuu, menthol na kamfa. Emami Menthol Plus hurejesha tabasamu, pumzi safi na uchangamfu. Huingizwa na kusambazwa na Abacus Pharma Africa Limited, committed for healthier Africa. Pia inapatikana kwenye maduka yote ya dawa za asili, pharmacy na supermarkets. Sema na Emami, ongea kishujaa.
99.6 EastAfricaRadio, Dodoma.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bura babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka kusikiliza ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nchi yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, sinabii unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Tunapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndo wenye timu 96.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together Tunawakilisha. Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi tukiendelea kupiga maneno kwelikweli hapa, na hii ni Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Exaudi Mtei, Kise Daniel rafiki yangu niko naye hapa, lakini pia tunaye Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa chama cha NLD, miongoni mwa chama cha upinzani ambacho pia kipo kwenye ramani, kwenye rada za kusaka mamlaka, kusaka dola.
Bwana.
Tunaye hapa.
Kama chochote ndo.
Tuachane na ile ambayo nilisema nitakuuliza, nimeamua nilisogeze mbele. Hali ya kisiasa ya sasa unavyoitazama Doyo, kwa upande wa upinzani, unaona nafasi ya upinzani kwenye uchaguzi unaofuata mwaka huu?
Hali ya kisasa naona nafasi kwa sababu Watanzania wana mwamko mkubwa sana. Na ushahidi wa hilo, daftari la kudumu lilipopita mkoa wa Dar es Salaam, imebidi Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi iweze kuongeza siku kutokana na namna ambavyo Watanzania wamehamasika kutaka kuwa na shahada za kupiga kura. Zile ni dalili za kwamba Watanzania wana mwamko na takwimu zinaonyesha kwamba Watanzania wengi wanahitaji mabadiliko makubwa. Na wakati wa mchakato wa kuhitaji mfumo wa vyama vingi, nyinyi mlikuwa wadogo, lakini taarifa za tume ya Jaji Nyalali ni kwamba 20% walitaka mfumo wa vyama vingi. Ni miaka 30 sasa. Unataka uniambie tathmini ya watu ambao wanahitaji mabadiliko itarudi nyuma? Wakati huo wasomi ambao wanaelewa mambo ni wachache. Sasa ni wengi. Mimi peke yake nina watoto watatu ambao wanapiga kura. Na mtoto wa kike ambaye yuko chuo, wa kiume yuko chuo, na wote watatu hawako vyuo. Hizi ni kura tatu ambazo zinatokana na mimi wakati wa mfumo wa vyama vingi unaasisiwa. Wakati tunapiga kura za maoni niko mwenyewe. Hata mke sina. Sasa nina watoto watatu, jumlisha kura zangu mbili, kuna 5. Kwa maana hiyo kitakwimu kuna kura nyingi sana ambazo zina mabadiliko. Kwa hiyo mimi naona kwamba nafasi yetu katika uchaguzi huu ni kubwa. Hilo la kwanza. Kila pili, aina ya approach, watu wanahitaji nini? Watu wanahitaji kuona maendeleo. Kuna sakata la ajira, kuna maisha magumu mtaani. Yote yanachagiza kuonyesha namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri katika uchaguzi mkuu. Yeah.
Well, hapo hapo wananchi wanataka uchaguzi, wewe ulivyoona.
Wanataka.
Kwa hiyo ukisikia no reform no election, nini kinakujia kichwani mwako?
Nataka nikupeni siri kidogo hapa ambayo waandishi inawasumbua sana. Kwenye siasa huwa tunapanga tutoke vipi kwa wakati mwingine. Yeah.
Siasa.
Kwenye siasa kwamba sasa muda mrefu hatujasikika na watu wanapenda kusikia kashikashi kidogo. Tutokeje? Kama unakumbuka.
Kwa inakuwa sio mahitaji ya wananchi, ila ni chama kinasema kitokeje.
Mfano kama ni wananchi natakiwa ufanye tafiti za kitaalamu kwamba umehoji watu wangapi kitaalamu, alafu uje usome utafiti studio, ndio linaweza likawa la wananchi. Lakini lile no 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 reform no election imetoka kwenye kamati kuu ya Chadema. Na hawakusema wananchi hawataki, wanasema wazi hatususi uchaguzi, lakini kusipofanyika reform tunazuia kwa gharama yoyote. Hii ni mikwala kwa sababu chama cha siasa kwa mujibu wa katiba hakina uwezo wa kuzuia uchaguzi, kwa sababu ukienda kuzuia uchaguzi kwa gharama yoyote unafanya jinai. Sijui kama tuna vyombo vipo ambavyo vinashughulika na jinai. Kwa hiyo zile ni mbwembwe za kisiasa. Kulikuwa na operation Sangara, kulikuwa na operation Ukuta, kulikuwa na operation Okoa Bandari, kulikuwa na operation Chadema ni msingi, na sasa hivi kuna nini?
No reform, no election.
Ni mitoko tu.
Ni mitoko tu ya kisiasa ili uweze anamaliza.
Yeah.
Ni mitoko kwa sababu nimeulizwa lazima mpate ufahamu.
Kweli.
Kwa hiyo ni mitoko tu ya kisiasa, lakini washasema hawasusii ili mjue ni mtoko. Wangesema hivi, no reform no election, hatuingii kwenye uchaguzi, finish. Tukajua ajenda yao ni moja, kwamba wanahitaji mabadiliko ya kimsingi ya sheria na zisipofanyika hawaingii kwenye uchaguzi. Lakini wamesema hatususi uchaguzi, na kazungumza mwenyekiti kwa kufafanua kwamba jamani, msituelewe vibaya, sisi hatususii uchaguzi.
Ila watazuia
Uchaguzi. Sasa wewe kwa akili yako kisa na wewe msaka habari, hivi serikali iitishe uchaguzi, kuna chama cha siasa chenye uwezo wa kuzuia uchaguzi? Kwa akili ya kawaida tu. Hilo la kwanza. Kila pili, siasa zisiende kulaghai watu, tuwe wa kweli kama viongozi. Unaposema unakwenda kuzuia uchaguzi, uchaguzi unaitishwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba inapofika ukomo wa viongozi waliochaguliwa miaka 5 iliyopita, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaitisha nini?
uchaguzi.
Hii ni katiba na ni sheria ya uchaguzi. Sasa wewe unazunguka unatangaza kwenda kuivunja katiba, alafu unataka uongoze nchi. Yaani kiongozi mvunja katiba aende akatafute nchi apewe. Hii katiba iliyopo ndio inayosababisha yeye yuko kule saizi anazungumza, ndiyo imempa uhuru wa kutoa maoni. Hii katiba iliyopo. Na katiba iliyopo ndio inayoitisha uchaguzi kwamba kila baada ya miaka 5 tutakuwa na uchaguzi wa kuchagua viongozi wengine. Kwa hiyo hili kwanza waandishi mfahamu, ni swala la kikatiba, sio swala la kisiasa hili. Kwa hiyo anachozungumza, anazungumza ni jinai, yani ni jinai na mamlaka za serikali zinaona hakuna athari yoyote, ndio maana zinamwangalia atoe maoni yake. Lakini hii ni jinai kusema nazuia uchaguzi kwa gharama yoyote. Hii ni jinai. Hii ni jinai.
NLD hamuoni kunahitajika mabadiliko yoyote kwenye mfumo wa uchaguzi?
Mabadiliko yamefanyika na sisi tumeshiriki kama chama. Nilipokuwa ADC, nilikuwa katibu mkuu, tumeshiriki na Chadema tulikuwa nao kwenye mabadiliko. Kinachoonekana pale Chadema, kama ndio maana nimetumia lugha kwamba ni aina ya mitoko kwenye siasa kuelekea kwenye chaguzi. Walikuwepo kwenye hizo harakati. Salum Mwalimu alikuwa naibu katibu mkuu, alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya fedha ya baraza la vyama vya siasa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya baraza la vyama vya siasa. Lakini katibu mkuu Mnyika, namtaja sio kwa nia mbaya, katika makongamano yote yanayohusu mijadala ya mabadiliko alikuja na akatoa maoni yake ndani ya vikao vya baraza la vyama au vilivyoitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hawajawahi kukacha kikao hata kimoja kilichowahi kuitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Wakija wanatoa maoni. Kilichokuwa mimi nakiona kwa wenzetu, walikuwa wanakuja na kitabu hivi kama Biblia au msahafu kubwa hivi. Sasa huwezi kupeleka reforms kwenye mabadiliko ya sheria katika maoni ambayo wewe unataka yote yafanyeje? Yabadilishwe. Lakini tulikuwa na hoja kama upinzani kwamba wasimamizi wa uchaguzi wasiwe wateule wa rais. Hiyo ilikuwa ajenda ya wote. Kwa upande wa wenzetu wa serikali wakaona isiwe shida, hao mnaosema hawatasimamia, ikatungwa sheria. Kwa hiyo mkurugenzi ambaye ilikuwa tuna wasiwasi kwamba hawezi kumsaliti rais aliyemteua, sasa hawi msimamizi kwenye uchaguzi. Lakini na watu wake kule chini, kuna mtendaji wa kata, kuna nani. Sheria ikasema kwamba wasimamizi sasa watakuwa maafisa waandamizi wa serikali. Wewe kama hutaki mwandamizi wa serikali, unataka asimamie, hakuna kitu ambacho kinatoka mbinguni, lazima kila kitu kinaundwa. Wale hatuwataki, wameondoka. Sheria imependekeza watumishi, maafisa waandamizi, watumishi, yani wale ambao wana dhamana ya utumishi. Huwezi kumtoa mtu from nowhere aje awe msimamizi wa uchaguzi. Uchaguzi ambao unakwenda kumsimamia rais wa nchi, kwenda kusimamia mbunge wa nchi, kwenda kusimamia diwani, from nowhere awemo kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huko ni kuuza nchi.
Kwa hiyo sheria ikatamka kwamba watumishi wa umma waandamizi. Lakini kwenye mabadiliko yale ya sheria tumependekeza kwamba mchakato wa kuwapata maafisa wa tume uchakato kupitia kwa watu maarufu, majaji wa mahakama kuu na majaji wastaafu. Kwa sheria inayokuja sasa baada ya kupita huu muhula, katika mapendekezo ambayo yamekuwa na mapitio kwenye sheria ni kwamba wahudumu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mchakato namna wa kuwapata sasa utapitia kwa watu makini. Mchakato utafanywa, hautakuwa na uteule wa rais katika wale watu wawili, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, watapitia kwenye mchakato, kwenye chombo maalum. Hayo ni mapendekezo ambayo tumeyapeleka tume, tumeyapeleka kwenye mabadiliko ya sheria. Hilo la pili. Lakini la tatu, kulikuwa na mtu anapita bila kupingwa. Yaani mbunge akijichanganya kidogo akafanya maarifa, mkono kwa ubwabwa, macho kwa mchuzi, mtu kapita anaenda zake Dodoma. Sasa hivi sheria imeshapitishwa na bunge mwezi wa 10 mwaka jana kwamba kama hakuna mgombea kwenye jimbo hilo, wananchi wataenda kupiga kura za ndio au hapana. Na isipofika 50% na ya mgombea aliyopo, maana yake uchaguzi eneo hilo unafanyaje? Unarudiwa.
Utarudiwa. Tutarejea kuendelea kuzungumza na Doyo Hassan Doyo saa 2 kamili, muda wa news update ndo huu hapa. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Tukirejea tutamalizana na Doyo, lakini pia Samson Charles kwenye kibiashara zaidi tutakuwa naye. Tutakuja kuzungumza.